AM Online TV.
But believe me, also me, coach, and the players, they want to win all the game. So for tomorrow, we will do everything to win this game because we really need 3 points.
Okay. Swali la pili kwa mwalimu.
Coach, when these so-called big teams play against mid-table teams, the mid-table teams really prefer to use low block defensive method. And we saw that you rarely create big chances in the last game. You're going to face the team that maybe they'll come with that defensive style. How do you prepare to face them so as to get the results in tomorrow's match?
That's very difficult to play against a team who they play with one block team very, very back. The JKT, they play 80%, 90% like that. And they want only one thing, to make one counter attack to try to score one goals. So when we play against a team like that, we must to be patient, not be nervous. We must to keep the ball and prepare. And one time in the game, we will find a gap. So last game we are not lucky. We have many, many chances to score. Football sometimes is like that. We can do everything. The ball not want to go inside the box. That's football. We must to accept that. But there's not will be happened two times, three times. And also the goalkeeper of JKT, he make a very good save. So bravo for him. And now we look about KMC for tomorrow, and we will do, I repeat, we will do everything to win this game. And we agree with the, again, we agree with the fans. They are not happy, but I repeat again, also us, we are not happy because we really want to win all the games. That's like that football.
Okay, swali la tatu na la mwisho kwa mwalimu. Coach, talk to the fans of Young Africans and invite them for tomorrow's game.
Yes, I want to send them one message. So we fight, we work very hard, and we will do everything for them, for the president of the club also. The player know what they have to do tomorrow and also in the future. If we are here to win titles, we are not here to joke. So they are not much to be worried because only one game draw. We have got many, many games to play against. So everything is possible. It's not late. We have time, but also we must to do everything to win all the games. We try to do that, to give a very good enjoy for the fans, because they are with us, but we also are with them.
Okay, thank you, coach. So now we can change with the Salama.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na mpaka sasa hivi tupo timamu wa mwili na akili kuweza kwa mchezo wetu wa kesho.
Sauti, sauti.
Sawa. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi. Nadhani wachezaji wote tupo vizuri, hakuna mwenye majeraha. Kuweza kujiandaa kwa mchezo wa kesho. Nadhani kesho umuhimu wetu kupata pointi 3 kwa wapinzani wetu. Nadhani kila kitu kienda sawa kupata pointi 3.
Sawa. Maswali kwa nahodha?
Kapteni, kwa kilichotokea katika mchezo uliopita, tumemsikia kocha amezungumza pia kwa upande wa benchi lao la ufundi na namna alivyopokea matokeo. Kwa ninyi kuelekea kwenye mchezo huu mmejipangaje hasa? Moja, haikuathiri, lakini mbili, comeback yenu inaweza ikawa vipi hasa?
Na kwa tumedraw mchezo lakini kupata pointi 1. Sisi imetuasili kwa sababu tumedondosha pointi 2, hajapata pointi 3. Lakini nadhani tumekaa na wachezaji kikao, wachezaji wengi sana pale, tumekaa wote kikao ili kesho iweze kupata pointi 3, kuweza kurudi katika nafasi yetu ya kwanza. Nadhani kila mechi itakuwa tuseme ni finali, maana msimu huu ni wa pili.
Kila timu ijiandaa vizuri za wengine washuke daraja, wengine waweze kuchukua pointi. Nadhani kila mechi kwetu sisi itakuwa ni ngumu, ni ngumu zaidi, lakini kujipanga vizuri tuweze kuchukua pointi tatu kesho.
Sawa. Swali la pili kwa nahodha.
Asante. Salamu sana.
Kwa mara kadhaa hivi nyie vilabu vikubwa.
AM Online TV.